Awabariki. Nakwenda kusema matendo ya imani ya ushindi katika Biblia. Kwa imani Mungu aliziumba mbingu na nchi. Inapatikana katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Kwa imani Tera alimzaa Ibrahimu. Inapatikana katika Mwanzo 11 mstari wa 26. Kwa imani Daudi alimshinda Goliati. Inapatikana katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 41 hadi 45. Kwa imani Adamu alimtambua mkewe. Inapatikana katika Mwanzo 2 mstari wa 23. Kwa imani Henoko alinyakuliwa. Inapatikana katika Waebrania 11 mstari wa 5. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa bora kuliko Kaini. Inapatikana katika Waebrania 11 mstari wa 4.
Mungu awabariki. Nitaenda kutaja matendo 10 katika ya imani katika ushindi. Kwa imani Mungu aliziumba mbingu na nchi, inapatikana katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Kwa imani Adamu alimzaa Habili, inapatikana katika Mwanzo 4 mstari wa 2. Kwa imani Daudi anakuwa mfalme katika Israeli. Samueli 2 sura ya kwanza. Kwa imani Mariamu anamzaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inapatikana katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa imani Tera anamzaa Ibrahimu, Nahori na Harani. Inapatikana katika Mwanzo sura ya 11 mstari wa 27. Kwa imani Harani anamzaa Lutu. Inapatikana katika Mwanzo 11 mstari wa 27. Kwa imani Sulemani anashinda jaribu la kuwa mfalme juu ya Israeli. Inapatikana katika Wafalme sura ya kwanza, Wafalme 1 sura ya 2. Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Nitaenda kusoma vitabu vinavyoelezea unabii viwili, Ufunuo na Malaki. Nitaanza na Malaki. Malaki 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa maana angalieni, ile siku inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote wenye kutenda uovu watakuwa makapi katika, na ile siku inakuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mlichao jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza na kuchezacheza kama ndama wa mazizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, kwa maana watakuwa majivu chini ya nyayo ya miguu yenu, katika ile siku niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu, niliyomwamuru kwa Horebu kwa ajili ya Waisraeli wote, naam, amri na hukumu. Angalieni, nawapelekea Eliya nabii kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba kuelekea watoto wao na mioyo ya watoto kuelekea baba zao, nisije nikaipiga dunia kwa laana. Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kisha nikamwona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kinyofu kilichofunguliwa. Naye akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu. Na alipolia, zile ngurumo saba zilitoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno yaliyonenwa, na hizo ngurumo saba usiandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, aliinua mkono wake kuelekea juu mbinguni, akaapa kwa yeye aliye Siri ya Mungu itakapotimizwa, kama walivyowahubiria watumishi wao manabii.
Mungu awabariki. Nitaenda kusoma Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Maana alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitweka huzuni zetu. Lakini tulimzania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Alikatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Walimfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri na wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchukua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja na hao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na wakosao, walakini aliyachukua maovu yao yote na kuwaombea wakosaji.
Bwana awabariki. Bwana awabariki. Naenda kusoma Mathayo 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naye anasema, alipoona makutano alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia. Alifungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri walioudhiwa kwa heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri walio moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa watoto wa Mungu. Heri walioudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bariki. Naenda kusoma vitabu vya Biblia, nitaanza na Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria, Malaki. Tenda kusoma na Agano Jipya. Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso.
Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo wa Yohana.
Mungu awabariki. Nitaenda kusoma vitabu vya Biblia. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi,